Kuna watu wengine ukoo wao, utamaduni wao ni kuishi maisha ya umaskini. Yaani hata awe mpambanaji vipi, hata awe na juhudi vipi ya kutafuta, hata kuja apate mafanikio, haipo. Kwa sababu gani? Tamaduni ya ukoo wao wameandikiwa kwamba hao watu hawatafanikiwa kabisa kabisa. Mtu anapambana kusema za kweli, jitihada, kazi ambazo anazifanya ni ngumu, yaani ngumu, lakini pesa anazopata au matokeo ya kazi anayopata ni kidogo sana. Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi ngumu mpaka mwili unavunda. Anaamka asubuhi, mwili hautaki hadi kuamka, mwili unasema nimechoka, acha nilale. Akili inamwambia lazima uamke uende kutafuta. Haleluya, haleluya. Mwili unagoma kwa sababu gani? Unafanya kazi ngumu, unapata kidogo. Ni kwa sababu gani? Familia zao au ukoo wao umeandikiwa kwamba huyu mtu hatakuja kufanikiwa kabisa. Akipambana, akipata kazi nzuri ya luxury, kazi nzuri ya kustarehe, anapata fedha nyingi, ameajiriwa, amepata kazi, amepata nafasi nzuri, yupo karibu na bosi, anatengeneza pesa nzuri. Ya maneno anakoibukia huko kazini, wanamshutumu ameiba fedha, wanamshutumu kesi yoyote ile, ili mradi tu afukuzwe kwenye ile kazi. Unajiuliza, mbona hivi sijafanya, mnanisingizia na nini? Unakuta unatimuliwa, kisha timuliwa unaanza tena na moja ya maisha. Kwa nini? Kwa sababu tamaduni yenu imeandikiwa kwamba usije ukafanikiwa, uishi maisha ya kawaida. Haleluya! Kuna watu leo familia zao hawana hata urithi wa baskeli. Kwa sababu gani? Wanaishi maisha ya umaskini. Baba anakuja anatafuta vya kwake vinaisha, kisha kufa yeye na kila kitu kinakufa kinaisha. Anakuja mtoto atakuwa na vya kwake atavimaliza pale. Maisha ya umaskini. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Nami ninakuombea leo hizo madhabahu za maskini zipigwe kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema ziharibiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako madhabahu za umaskini zinaongea. Haleluya, haleluya. Sasa yako mambo sita ambayo yanafanya madhabahu inaundwa. Mambo sita yanayounda madhabahu. Jambo la kwanza, kunakuwa kuna madhabahu yenyewe. Hebu sema madhabahu yenyewe. Madhabahu yenyewe inakuwepo ndani ya ukoo, ni asili inakuwepo. Unajua ulipozaliwa wewe, hivi ushawahi kumuuliza baba au mama, ile siku niliyozaliwa kitovu changu ulipelekaga wapi? Kama hajakwambia tulizika kwenye mgomba, atakwambia tulizika kwenye makaburi. Au tulimpa bibi yako, bibi yako ndo anajua nilimpaga huko, anajua alikipelekaga wapi. Haleluya, haleluya. Pale manake moja kwa moja unaambatanishwa na zile madhabahu. Na kitu ambacho natakiwa leo, kila mtu hapa yupo kwenye madhabahu za mizimu automatic. Automatic. Na ndio maana majina yako utakuwa unaitwa Emmanuel Jonathan Mwarubalile. Lile jina la Mwarubalile ndio jina la ukoo, jina la mizimu. Manake popote ambapo unatembea, unatembea na hiyo mizimu ya ukoo wenu. Haleluya. Ile mizimu ya ukoo wenu ikitaka ikusachi, itakusachi kwa jina la ukoo, jina la tatu. Lile jina la tatu ndio jina la mizimu. Yale mababu na mababu ndio yanatembea na wewe, yanatembea kwenye damu. Sema amina. Mzimu, mchawi, unajua mchawi, mapepo ni vitu vidogo tofauti na mzimu. Mzimu una nguvu, unatembea kwenye damu. Mzimu ukiamua kukuzuia kuto kufanikiwa, huwezi kufanikiwa kwa sababu unatembea kwenye nini? Kwenye damu. Kuna watu leo walikuwa wametoka majumbani kwao vijijini, wametoka wamekuja mjini, wamepambana, wamepata mafanikio. Unakuta kwenye ukoo wao kuna roho ya mikoba ya uganga. Hata uwe bilionea kama Mangi, kama Mo, kama kwenye ukoo wenu kuna asili ya mizimu ya uganga, mzimu ukikuchagua unakuja unapiga uchumi wako, unapiga biashara zako zote. Ukigoma ile roho ya uganga, kinachofuata kila kitu kinaharibika. Unaweza kupigwa hata na wenda wazimu ukawa kichaa. Kwa sababu gani? Umegoma kufuata ile miiko ya mizimu au ile tamaduni ya mizimu. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Sasa mizimu inaundwa na madhabahu. Hebu sema madhabahu. Madhabahu za mizimu zinaishi. Sasa popote unapoenda mizimu inatembea nayo kwenye damu. Kuna watu hapo hapa asili zao wameandikiwa, sio yeye, sio mtoto wake wala mjukuu wake. Hakuna ambaye atakuja kuvuka mpaka wa nje ya Tanzania, hayupo.
Mtoto anazaliwa na ndoto, naona kabisa haka katoto haka kana kipaji kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, ka kwanza ka pili, kameshuka sana ka tatu, unaona kabisa huyu mtoto atakuwa kimataifa huyu, ana akili hivi. Lakini akishaingia form 1, form 2 anaanza kudolola na dolola, sitaki shule, nataka nikafuge nichunge mbuzi, niache. Haleluya, haleluya. Niache, nataka niwe nafanya vibarua, niache. Unajiuliza mtoto mbona alianza vizuri? Kumbe ni ile asili ya mizimu inapinga, inazuia. Haleluya. Inazuia. Unajua kila mtu anazaliwa na neema yake. Ndio maana mtoto anapozaliwa na azaliwe amekunjua mikono. Sema amen. Anakuwa amefanyaje? Amekunja. Manake kukunja kwake mikono unaonyesha wazi kwamba kuna vitu Mungu amempa alipozaliwa. Kuna kalama amempa, kuna kipawa amempa ili atembee nacho hapa duniani. Sasa mizimu ya ukoo ikishaona hicho kitu ni kikubwa, inakuja inazimisha, inaua kile kitu. Ndipo nakuta mtoto anapoteza mwelekeo. Mizimu imeandika hakuna kwenda Kenya, sijui Marekani, sijui Ulaya, hakupo. Kuna binti mmoja alinitafutaga, alikuwa anatamani sana atoke nje ya nchi. Sema amina. Walikuwa watatu, ila mmoja ndo akanitafuta. Ananiambia, kuhani, mimi ninasoma, ninatamani nikasomee vyuo vya Marekani. Natamani nikasomee vyuo vya Marekani, ninaomba maombi yako. Hivi ninapoongea na wewe, nimeshaenda mpaka ubalozi wa Marekani, wameshaniandikia visa yao, wameshanikatia visa. Maana yake ni kwenda tu kupanda nini? Kupanda ndege alafu aondoke baada ya siku tatu. Cha ajabu wako watatu wote walishapata tiketi, walishapata visa. Cha ajabu leo kwa mfano Jumapili, Jumatatu ni tukapande ndege aondoke. Kilichotokea usiku wa leo, akaota ndoto, akaona wenzake, ziko ndege mbili, akaona wenzake wamepanda ndege ya kwanza wanaenda Marekani, lakini yeye aliona amepanda ndege akijua anaenda Marekani. Cha ajabu kwenye ile ndoto akakuta anapelekwa na ndege kijijini kwao alikozaliwa. Haleluya, haleluya. Na kweli alipoamka kazani ni ndoto ya kawaida. Siku imefika ya kwenda airport, ya kwenda airport apande ndege aondoke. Pale waga kuna taratibu, lazima uhojiwe na wale watu wa usalama, wanakuhoji unaenda wapi, kufanya nini, kwa nani, kwa nini. Amefika pale anahojiwa, unaenda wapi? Sema amina. Anahojiwa unaenda wapi? Cha ajabu hana majibu ya kujibu. Hebu naomba mniangalie mimi, mwachane na watumishi. Haleluya, haleluya. Wanamhoji unaenda wapi? Anawaambia mimi sielewi. Yani anakwambia akili yake ikawa kama imeshavurugwa. Hajui ajibu.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.